Habari zenyu wadau na wadaudes, I am back. Ujumbe unaotufikia kwa sasa ni kwamba children out here are overworking. They are overplaying. They are not playing those games we used to play kitambo. They are playing chamama and chababa like real, real, real. Yani, I'm going to talk about my two counties. County number one, Nairobi. County number two, Kakamega. Children between the age of 10 to 14 wenye wako na mimba ni 2028. Watoto wako in between the ages of 15 to 19 wenye wako na mimba ni 9706, a total of 11,734 in Nairobi County. Kakamega County, watoto wako na mimba from the age of 10 to 14 ni 217. From the age of 15 to 19 ni 600, 6469, a total of 6686. Yani hata hao watoto wameshinda the number of corona patients in Kenya. Don't you think we are fighting the wrong pandemic? Hmm? I think itabidi tuachane na mambo ya corona, tuanze kudeal na watoto. Sisi kama Africans tunakosea. Honestly, there's something that we are not doing right. Yes, we were introduced to phones and technology, which is a very good thing. Do you understand? But the difference between mtoto Mwafrika na mtoto mzungu ni kwamba mzungu anaambiwa that this and this is wrong. Practicality, they are done for, these things are done practical. Sisi kama watoto wa Afrika, mimi as I was growing up I was told ukicheza na mvulana utashika mimba. So mimi nilijua ukicheza hide and seek na mvulana nitashika mimba. Nilijua nikicheza kalongolongo na mvulana nitashika mimba. Sikuambiwa kwamba mvulana akichukua dudu yake na aweke kwa nunu yangu, kama nimeanza ovulation nitashika mimba. Until I went to secondary school, that is when now mwalimu akatuambia, Mr. Mkuba, once you started ovulating and a boy's sperm gets into you, you know the story, how it goes. And that is how I knew hivyo ndo venye nitashika mimba. Do you understand? Ukicheza na mvulana tulikuwa tunachapwa viboko. Hatujui mbona tunachapwa, hatujui mbona tunaambiwa tusicheze na wavulana. Do you see? Sisi kama Waafrika there is something yani mzazi uko hapo na unafundisha mtoto wako wa 16 years how to take care of a man, na akishika mimba unaanza kulia. Why are you teaching small children how to live ama how to take care of a man? What is wrong with us? Shida ni parents ama ni guardian ama ni social media ama ni au wanaume? Yani mwanaume wao uko hapo, wamama wamejaa Koinange in all sizes, in all shades, in all shapes. Tena nunu zao zimeiva. Wewe hautaki kwenda kugangana na wamama, unataka watoto. Why? What is wrong with you? Nyinyi ndio watu wenye tunataka mkishikwa straight, hiyo kitu iende ikatwe bila kuexplain. You cannot tell me that a child seduced you. No, you cannot tell me that a child seduced you. Wewe mwanaume na akili zako mzima, you cannot tell me that this child seduced you. Una understand? So sisi kama Waafrika tunafaa tujue shida yetu iko wapi, chanzo cha hii shida iko wapi. Mnachukua simu mnapatia mtoto na wifi, Amumwambii ama hamregulate hiyo viewing yake. Anaenda YouTube anaona kile anataka, BBW ama ni ndio zinaitwangwa BMW, hata sijui. Wanaenda huko wana watch vitu. What do you think? And she started growing boobs. What do you think she will do? She will definitely want to explore. Pia ajue kunaendaga aje. Mimi as I was growing up nilijua sex ni kama sukari, ni kama ikilambo unasikia sukari. No one told me. No one told me ati sex inakuwaga aje. The difference between mtoto mzungu na mtoto Mwafrika ni kwamba mtoto mzungu atapatiwa hiyo gadget, atapatiwa hiyo simu na ataambiwa hivi na hivi na hivi. Una understand? Atapatiwa hiyo knowledge. Mtoto Mwafrika unaachiliwa tu ufanye vile unataka. Hakuna mzazi anakuambia what to do or what to say. Hiyo ndio difference between mtoto Mwafrika, mtoto mwenye kwao wako na pesa, a rich kid and a poor girl in the village. Difference ni kwamba mama yake atamtoa mimba. Wewe mama mwenye uko village utatoa mtoto mimba saa ngapi na pesa gani? Yetu unafaa uende ununue hiyo pesa ya kutoa mimba, inafaa uende ununue sukuma uende uze sokoni. Wazazi, sasa si mmeona? Si mmeona watoto wenyewe wako na tabia mbaya? Mnashindanga mkisema, oh, mwalimu anaonea mtoto wangu, anasema kuna kichwa ngumu, anapenda wavulana. Si mumeona watoto wenyewe wako na tabia mbaya? Kwa nini? Kwa sababu nyinyi mumeachia hiyo responsibility walimu.
If these kids from the age of 15 to 19 wangekuwa shule, hii namba ingekuwa imereduce. Nyinyi mmekaa na watoto nyumbani, hamuambii anything, mumeachia, mnangojea wafungue shule, si ndio? Watafungua shule kama ni mama za watu.